Jina la nabii mkuu liendelee kudhibitika, maana Mungu aliumba mbingu na nchi amemuinua, amemheshimisha, amempa moyo wa ukarimu. Katika watumishi wa Mungu wa Tanzania tunaojua kwa majina yao, wako matajiri mbalimbali, hawajawahi kufanya mambo kama haya. Tunaona mashirika mbalimbali ya kiserikali, ya kitaasisi, tunaona mawaziri, kuanzia hata sijawahi kuona hata rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jambo kama hili anapoliona, naamini kwamba linampendeza. Naamini makamu rais, naamini waziri mkuu, naamini kabisa wanaona mambo ambayo anayafanya na Mheshimiwa Daktari GeorDavie ambaye ni nabii mkuu kwenye nchi ya Tanzania, na kawaida yake ana moyo wa kutoa. Watumishi wengi hawana mtindo kama huu. Watumishi wengi wamekuwa ni mafisadi wa kiroho, hujilimbikizia mali lakini hawapo kuwakumbuka wahitaji na huduma zingine. Lakini pia nitumie pia nafasi hii kusema kwamba Mungu wa mbingu ambariki sana nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie kwa moyo wa upendo, kwa moyo wa amani. Nami ni waalike wa Tanzania wote, una tatizo, una shida yoyote, usiache kwenda Kisongo kwenye hema ya matamko kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie. Na niwashukuru sana waimbaji mbalimbali waliojitokeza kusapoti jambo hili, lakini pia Mr. Dude, watangazaji wa Wasafi Media, watangazaji wa Limutus, watangazaji wote wa JUE, lakini watangazaji wote Mwanahalisi, wote waliojitokeza, watangazaji kutoka jijini Arusha pia, ambao kwa upande kina mama, kina wanawake pia, Mungu awabariki sana. Kwa kusema haya, Mungu awabariki, niwatakie baraka, amani na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliumba mbingu na nchi. Na waomba watumishi wote wa makanisa akiwepo Askofu Shoo KKT, askofu wa makanisa ya Emmaus, wa Makula, niseme tu maaskofu wote wa makanisa wote na dini zote, naomba tukutane Kisongo Jumapili kwa nabii mkuu aweze kujifunza na kupokea matamko ya wao kusonga.